Bana, Young Africans walifanya maandalizi makubwa kweli kweli ili tarehe 8 wacheze na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini hawakucheza huo mchezo. Lakini kuna mchezo wa mbele yao dhidi ya Coastal Union kwenye CRDB. Bana, Young Africans hasira zote dhidi ya Coastal Union. Uwanja ni uwanja ule ule wa Mwenge, KMC Complex. Shughuli nzito kweli kweli. Tuko naye hapa Dominic mwana wa Salamba, utakwenda kusikia mengi na mazuri yanayopewa nguvu kubwa mno na Tan Nice Pool Table. Hawa ni mabingwa kuzalisha na kusambaza pool table nzuri, bora, bomba na za kisasa. Zinapatikana kulingana na okoto lako. Fika kiwandani maeneo Mabibo Hosteli, ukishuka ukiwa unatokea Buguruni, nyuma ya kituo ndipo ipo kampuni bora ama kiwanda bora cha Tan Nice. Mambo ni mazito kweli kweli ukiwa nao Tan Nice. Brother Domi, uko vizuri?
Ninamshukuru Mungu niko vizuri.
Ulalamiki uzima upo?
Mambo ni mazuri na Mungu ni mwema, tunazidi kuendelea.
Ndio. Bana, baada ya Young Africans kushindwa kucheza na Wekundu wa Msimbazi Simba, kituo kinachofuata ni na Coastal Union. Unafikiri maandalizi ambayo waliyafanya kwa Wekundu wa Msimbazi Simba, hasira zote za Simba zinaenda kuwaishia Coastal Union, ama huu ni mchezo tofauti kabisa kabisa?
Ni mechi mbili tofauti kwa maana ya uhitaji, kwa maana ya msukumo, kwa maana ya pressure, kwa maana ya matamanio.
Yes. Okay.
Kwa maana kwamba ni mechi ambayo hii ni mechi ambayo kama Yanga ataweza kufuzu, manake inatoka kwenye hatua 32 bora kuja kwenye 16 bora, na ni mechi ya mkondo mmoja tu, mechi ambazo zinakuwa hazina marejeo.
Yes. 16 bora. Okay.
Ni mechi ya mtoano kwa lugha nyingine. Kwa hiyo ni mechi ambayo itawafanya wao kama watapata matokeo waweze kuingia katika hatua 16 bora ili kuendelea kutetea ubingwa ambao bado nafikiri wako nao wa kombe la FA.
Ndio. Ndio. LFA.
Kwa hiyo nafikiri ni mechi tofauti, lakini pia kwa sababu walikuwa na maandalizi mazuri kuelekea katika mchezo wa Simba na haukuweza kufanyika, na hata kama ungefanyika ingekuwa ile chapter imeshafungwa.
Yes.
Kwa hiyo ni mechi ambayo lazima wahakikishe kwamba wanapata matokeo ili kuendelea kutengeneza winning mentality, kwa sababu ukiangalia hata mbio za ubingwa bado ni ngumu. Kwa hiyo hautakiwi kuruhusu kupoteza mchezo wote ili usije ukaharibu ile atmosphere na kukosa hali ya kujiamini.
Yes.
Kwa hiyo katika mechi 8 zilizobakia hizi lazima wahakikishe kwamba wanashinda kwenye kila mchezo ili ile kasi ambayo watakuwa nayo iweze kuwafanya kuwa na nguvu ya kuweza kuwania ubingwa, kwa sababu tayari wana faida ya kuongoza kwa alama moja mbele.
Okay. Ukitazama kikosi cha Yanga na hii michezo ya FA na bado ya michezo ya ligi hapo umetoka kuizungumza kwamba ni michezo migumu, Yanga watakiwa wapoteze. Unafikiri labda mwalimu anaweza kwenda kubadilisha kikosi ili kutunza labda energy kwa ajili ya ligi kuu ya soka Tanzania bara?
Nafikiri kwa maana ya kubadilisha kikosi sio sahihi sana, kwa sababu Coast sio timu ya kubeza, lakini pia wamekuwa wanawapatiaga wakati mgumu sana Yanga.
Yes.
Ni timu ambayo inapenda kucheza na timu kubwa.
Yeah.
Ukiangalia Coast anaweza ukamwona wa kawaida kwa mechi za kawaida, lakini hapo kutana na timu kubwa za Tanzania huwaga wanapenda kuonyesha.
Ndio.
Lakini pia ni timu ambayo ina vijana wengi ambao wana vipaji, na saa hizi wako na mwalimu ambaye ni mshindani.
Okay.
Unaona, tunafahamu mwalimu Mwambusi ambacho anakuwa anakifanya. Kwa hiyo siamini kama wanaweza wakauchukulia kama mchezo wa kawaida. Ni lazima wahakikishe kwamba wanapata matokeo, kwa sababu hakuna nafasi ya kujiuliza.
Yes.
Ni bora hata kwenye ligi utasema pengine ni mechi ya kwanza ya msimu, hii mechi ya pili, lakini hii ni mechi moja kwamba ukipata matokeo ndio unafuzu kuingia kwenye hatua nyingine, na ukienda kwenye 16 bora maana yake tayari ndio ni kama tunasema umeingia kwenye, yani katika hatua labda tunasema ni ya yani unakwenda ukishinda pale uingie kwenye robo finali.
Yeah. Ukipata matokeo. Okay.
Kwa hiyo nafikiri ni mechi ambayo wataingia wakiwa na uhitaji, na hasa ukizingatia kwamba Coast ni timu ambayo inacheza vizuri na wana uwezo wa kuscore kwa siku za karibuni, na wamekuwa na maendeleo mzuri katika michuano ya NBC Premier League.
Yes. Ndio, tumeitazama Yanga, lakini pia Yanga wachezi peke yao bwana, wanacheza na Coastal Union. Unafikiri mwalimu Mwambusi nini afanye ili kuidhibiti Yanga hii ambayo imeonekana na uchu kweli kweli wa kupata matokeo na sasa hivi wamekuwa na idadi kubwa ya mabao kwenye kila mechi ambayo wanacheza?
Jambo la kwanza ni kuwaheshimu.
Yes.
Unapokutana na timu ambayo imekuzidi kwa maana ubora wa wachezaji, ukubwa, lakini pia na hata mazingira mengi ya training, jambo la kwanza kama mwalimu lazima uende ukawaheshimu.
Yeah. Waishi.
Tunapozungumzia kuwaheshimu sio uende uwasalimie, hapana.
Yes.
Kwa maana kwamba unakubali kuwa second team, unakubali kucheza baada ya kuona wao wamekuja. Yaani usiruhusu mazingira ya kupishana moja kwa moja, kwa sababu wao wana vitu vya ziada.
Wamekuja, okay. Ndio.
Ni ngumu mchezaji mmoja wa Coast akaweza kupita mistari miwili ikiwa na mpira, lakini Yanga wana watu ambao wanaweza wakapita mistari miwili ikiwa na mpira. Lakini pia hata maarifa ya ziada ya wachezaji yako tofauti.
Yes.
Kwa hiyo cha kwanza lazima wawe na discipline, waweze kukaa nyuma na waweze kutega mitego ambayo pale Yanga ambako watakuwa wanapoteza mpira katika maeneo ya katikati, wao ndio waweze kutumia nafasi hiyo kuweza kuwataki. Kwa hiyo lazima wachezaji wako uweze kuandaa kimbinu sawa, kimaarifa, lakini pia lazima wawe na spidi ya ziada ili kuweza kwenda kupata advantage ya kunufaika na idadi ndogo ya walinzi wa Yanga.
Okay.
Siku zote timu ikiwa inashambulia inaongeza namba kwenye eneo la mwisho na kupunguza idadi ya walinzi. Kwa hiyo ukiupata mpira ukiwa na watu ambao wako sharp na wenye kasi, maana yake unaweza kutengeneza mazingira ya one against one ambako kama una watu ambao wanauelewa mzuri na utulivu ukaweza kuitumia. Kwa hiyo ni mechi ambayo Coastal anatakiwa aingie aweze kwenda kushambulia kwa kushtukiza ili aweze kuadhibu Yanga. Lakini kama ataingia na kuona anakutana na timu ya daraja lake ni hatari kwake, kwa sababu itawalazimu waweze kufungua mchezo na kuruhusu mazingira kupishana ambayo kwa upande wa Yanga wao itawapatia faida ziada.
Nini faida ya Yanga kwenye huu mchezo ukiwatazama wapinzani wao Coastal Union?
Nafikiri faida kubwa ni kosa walichonacho. Faida nyingine ni winning mentality ambayo wako nayo, wana mwendelezo wa matokeo ya ushindi, kwa hiyo timu inaamini katika kushinda, tofauti na Coastal ambayo imekuwa ina ups and down, kuna wakati inashinda, inatoka sare, inapoteza. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Unapokuwa katika winning mentality unaweza hata ukatanguliwa kwa goli moja, lakini unaamini kwamba mimi sistahili kufungwa, natakiwa kuweza kushinda. Tofauti na timu ambayo imezoea kufungwa, ukishafungwa moja unaanza kazi ishaanza hapa, mambo yameharibika. Kwa hiyo badala ya kuweza kuregain unachanganyikiwa. Kwa hiyo wao faida yao ni hiyo kwamba wapo katika winning mentality. Lakini pia mazingira kuweza kuwania ubingwa. Kwa hiyo wasingetamani kuweza kuona kwamba mchezo wowote ule wanaweza kaangusha alama, either uwe wa ligi au uwe wa NBC.
Ni mchezo wa mabao mengi ama ni mchezo wa kawaida sana? Labda mtu atakayepata ushindi kulingana na vikosi vya timu zote mbili utakuwa labda ni ushindi wa kawaida, goli moja, goli mbili hivi.
Kwa sababu ni mchezo wa mtoano, mara nyingi inakuwa ni michezo ya mbinu zaidi.
Okay.
Yaani mchezo ambao unakitafuta kile unachokihitaji. Kuna wakati ukipata magoli mawili unafunga mchezo, hauna sababu ya kuendelea kutafuta magoli mengi kwa sababu mwisho wa siku inatakiwa tu alama tatu ambazo zitakufanya uweze kufuzu kwenye hatua inayofuata.
Inayofuata.
Lakini pia kwa upande mwingine Coast ndio wataamua wao.
Yes.
Aidha watataka mchezo huo mabao mengi au machache. Kwa nini? Kama wataamua kushindana inaweza ikawa ni dhahama.
Ndio.
Lakini kama wataamua kuheshimu Yanga, basi wanaweza kwenda kutengeneza yaani ulinganifu wa uchezaji na wakajikuta kwamba aidha wanaweza wakasecure au wakapoteza kwa maji ndogo ya magoli.
Sawa, Jamvika na Salamba ni mambo yetu haya. Tunahakikisha kwamba tunaendelea kutengeneza mikeka mizuri ili tuweze kupata matokeo kwenye huu mchezo na michezo inaendelea. Nini hasa cha kufanya sisi ambao tuko kindakindaki na Jamvika, maana tuiachi mpaka Jamvika ife.
Nafikiri kubwa ni kuendelea kutufuatilia, kuendelea kucheza, kwa sababu siku zote unasema katika maisha hautakiwi kuchoka mpaka siku ya mwisho, lazima uweze kupambana.
Yes.
Na wanasema siku yako huwezi kujua ni lini.
Yeah.
Sisi cha kufanya tunachofanya tunakutengenezea mazingira mazuri ya kuweza kukuwekea katika mazingira ya ushindi wako au furaha yako.
Okay.
Kwa hiyo cha kufanya ni kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, kwa maana kwenye Salamba TV, lakini pia kwenye YouTube na Twitter na sehemu nyingine zote. Lakini cha kufanya unaweza kulipia haraka, kwa sababu jamvi la siku linatoka saa 5:30 na jamvi la VIP ni saa 7:30 mchana. Namna ya kulipia simu yako, whether uwe una Android au simu ya kawaida, unachukua unaandika nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli, then unaingiza namba ya kampuni 610 251 28. Baada ya hapo unaingiza kiasi kwa siku ni shilingi 1000, wiki 5000 na kwa mwezi ni shilingi 15,000. Na wale VIP au wanakuwa wana special package ambayo wao wanalipia shilingi 30,000 kwa siku 5. Baada ya hapo utapokea ujumbe kutoka Selcom na Salamba TV na kuwa tayari ni memba wa Jamvika na Salamba na kuendelea kufurahia maokoto ambayo yanaendelea kutoka siku hadi siku.
Mimi nikushukuru sana.
Karibu tena.
Bana, Jamvika na Salamba ndio ufalme wa maokoto. Mimi naitwa Cisco, ni mfia timu kindaki ndaki kweli kweli wa Jamvika na Salamba. Kama wewe pia ni mfia timu, basi hakikisha kwamba haupitwi na mikeka yote inayotoka Jamvika na Salamba. Kujiunga ni rahisi kama alivyosema bwana Dominic bwana wa Salamba. Fanya hivyo ili mambo yako yawe vizuri. Tunajua una changamoto mbalimbali, vipi zitatatuka? Ni lazima pia uwe mwanafamilia wa Jamvika na Salamba, kwa sababu huku hatuchezi kubahatisha, huku tunacheza ili kuchukua pesa, kwa sababu zipo na Salamba bwana ametuwekea kama duka. Sasa wewe ndio mwenyewe utajua bidhaa unayoitaka ni ya shilingi ngapi. Cha msingi ni kuwa mwanafamilia wa Jamvika na Salamba. Mimi naitwa Cisco, lakini pia ukishapata pesa zako najua shughuli zitakuwa nyingi. Mimi ni MC pia utaniita, tutamaliza mambo yatakuwa vizuri. Nyuma ya kamera yako Odo Nulu itosha kusema Waila Linka. Maasalam.